Dirisha dogo la usajili Ligi Kuu Soka Tanzania Bara limebakisha masaa machache kufungwa, na kilichopo na kinachoendelea hivi sasa ni maasimu wawili kutokea Kariakoo, mmoja viunga vya Msimbazi na mwingine viunga vya Jangwani. Ameanza mmoja kwa kuposti posti kupitia Instagram ambaye ni Young Africans. Young Africans yeye ameposti hapa, na kile alichokiposti kinahusiana na sajili. Swali ambalo kila mtu anajiuliza, zikafata nukta kisha namba 9 alafu alama ya mshangao ikafuatia, kwa maana ya kwamba pengine labda kinachotua Jangwani ni kile kilio ambacho kilikuwa kinaimbwa, licha ya kuwa ile map ambayo wanayanga walikuwa wakizungumza zaidi kuwapa matokeo chanya kwa idadi kubwa ya mabao ambayo wanajivunia kuwa nayo hivi sasa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, wakiwa ni watu ambao wanashikia rekodi ya idadi kubwa ya mabao kwa upande wa timu ya Young Africans. Sasa unavyojua kwamba simu wako akifanya jambo katu huwezi ukalikalia kimya abadani ya aslani, ni kuonyesha unyonge kwenye kile ambacho yeye amekufanya. Hivyo Simba Sports akaona safari sio mbali kutoka Jangwani kufika Msimbazi, hauhitaji kurequest usafiri wa aina yoyote, miguu yako inakutosha kufanya mazoezi ili ufike hapo Msimbazi. Yeye kupitia Instagram yake bado anaendelea kuambia wana Lunyas kwamba hatujamaliza, mlete mchezaji mpya, hatujamaliza, mlete mchezaji mpya. Hiyo ni mmoja kati ya msemo ambao ulishika hatamu siku ya utambulisho wa wachezaji kwa maana ya msimu wa 2023 2024, mwanzo kabisa wa msimu ile mlete mzungu, mlete mzungu ilitokea hapo na ikawa ni moja kati ya msemo ambao ulishika hatamu hususan kwenye masahara ya kimpira. Inasema tena yes, anakuja saa 5 kamili usiku kupitia app, kaa tayari. Wenye nchi wanatambulishwa hivyo, huku wananchi wakiulizwa swali, unafikiria nini kuhusiana na namba 9 ambayo Young Africans wameisemea kupitia kurasa yao ya Instagram, na vipi kuhusu Lunyas Msimbazi? Wote hao maasimu kutokea Kariakoo, Jangwani na pale Msimbazi. Mwenzao amesema saa 5 kamili Lunyas wao kupitia app yao ya Simba Sports app watatoa update ya mchezaji huyo kabla ya dirisha dogo la usajili halijafungwa. Na kwa upande wa Young Africans tunasubiri kuona ni saa ngapi, pengine 5 na dakika 59, 5 na dakika 40 au 5 na nusu. Wao pia tayari watakuwa wameshatambulisha ni nani striker ambaye wamemtaarifu au wamearifu kupitia Instagram yao. Yote hayo tunasubiri kuona kipi kitakachokwenda kujiri katika masaa machache yatakayofuata toka hivi sasa. Nani kuwa na sajili bora? Yote hayo tutasubiri kuona katika ligi kuu itakapoanza kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali vya soka nchini Tanzania. Katika kile ambacho wamekifanya, maboresho hayataimbwa tu kwa kinywa, bali yatakwenda kudhihirika ndani ya pichi kwa zile 90 ambazo mwalimu atakuwa amewaamini wachezaji wake kuwatumia katika michezo mbalimbali. Kuna FA, lakini kuna klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba Sports pamoja na Young Africans bado wanaendelea kupeperusha bendera ya taifa la Tanzania, bila kusahau michuano ya AFCON inaendelea kutimua vumbi nchini Ivory Coast, na Taifa Stars tayari wapo ndani ya nchi hiyo ambayo inahozi michuano hii ya AFCON 2023. Sisi kama Wispoti tunaendelea kuitakia heri ya mafanikio mema ya kiushindani timu yetu ya Taifa Stars. Na kubwa tu ambalo tunakukumbusha ni kwamba usisahau kuichangia timu yetu ya Taifa Stars kupitia zile namba ambazo za tayari shirikisho la mpira Tanzania TFF limeziweka pale kupitia mitandao yao ya kijamii. Hii ni Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, imealiriwa na Augusto Tabibu. Niseme kwa heri na nikutakie wakati mwema tu. Simu yako iwe on kwa haya masaa yaliyosalia ili upate update ya kile ambacho kitaendelea kujili kupitia mitandao yetu ya kijamii.